Msifu Yesu Kristo. Mimi nalikuja ili wawe na uzima na wawe na uzima tele. Ndugu zangu, leo Jumapili ya 4 ya Pasaka, ambapo kanisa linatuita tuweze kukumbuka miito mitakatifu. Na imeleta siku hii maalumu kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanaendelea ulimwenguni. Tunaishi katika ulimwengu ambapo kila mmoja wetu anaogopa majukumu. Wengi tukipewa majukumu, wengi tunaishi kwa hali ambayo wengine tumechanganyikiwa, wengine tunauoga, wengine wanahofu kwamba niendelee wapi. Na katika dunia hii ama ulimwengu huu, utandawazi umeamua ama umetutenga kidogo na mambo ya kiroho. Na hivyo kanisa inatenga siku kama hii ya leo kwa ajili ya kuombea miito, ama inaitwa Dominika ya Mchungaji Mwema. Ukija kuuliza mtu ama yeyote, kiulizwa, je, hasa vijana, una wito? Moja, jibu la kwanza atakwambia sina. Na baadaye ukiendelea zaidi atakwambia mimi sina wito kwa sababu mama yangu ama baba yangu anataka niwe baba ama nioe ama niolewe. Mara nyingi tukisikia habari za wito tunajua tu ni mtu kuwa padri, mtu kuwa sister, mtu kuwa fulani, bali tunaisahau miito pia ya ndoa. Na siku hizi tukiangalia miito ambayo inatetereka zaidi sio miito ya upadri wala usista, bali miito ya ndoa. Vijana wengi tunaogopa, ama watu wengi tunaogopa kuingia katika miito hii. Na tukiangalia kwamba hakutaweza kupatikana padri, hakutaweza kupatikana sister, hakutapatikana mtawa ama yeyote ambaye anajitoa maisha yake kwa ajili ya kutumikia Mwenyezi Mungu pasipokuwa na familia. Mungu ni mwema. Na hasa katika kufanya ama kutoa maamuzi hayo, kuna mambo kadhaa ambayo tunatakiwa kuwa nayo, ama challenge ama changamoto ambazo zinatufanya watu wasiwe tayari kuweza kushikilia ama kuipokea miito hii. Ukiangalia katika maandiko tunakuta watu mbalimbali. Tukisoma kitabu cha Wafalme tunakuta habari za kijana mdogo ambaye anaitwa Samueli. Samueli ambaye aliitwa na Mwenyezi Mungu, lakini changamoto aliyokuwa nayo yeye tunasema kwamba alikuwa hajamtambua Mwenyezi Mungu, japo alikuwa anaishi katika hekalu la Bwana. Kilichofanyika kwa Samueli ni kupata msaidizi ambaye alikuwa ni Eli, aliyeweza kumsaidia kuitambua sauti ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo alipomwambia kwamba atakapokuita sema, nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Hali hiyo kwamba Eli asingekuwa mtu wa sala, asingekuwa mtu mwenye mcha Mungu, asingeweza kumuongoza huyo kijana mdogo kumwambia aitike sauti ya Mwenyezi Mungu. Hii inamaanisha kwamba sisi kama wazazi, sisi kama walezi, sisi kama jamii tuna hali kubwa ama mchango mkubwa wa kuweza kusaidia vijana ama kusaidia watu kuweza kutambua miito yao. Hivyo changamoto ya kwanza ambayo tunaipata vijana ama jamii ishindwe kuchukua miito yao ni changamoto ya malezi bora. Malezi yasipokuwa katika familia, katika jamii, katika nchi na hata dunia, unaona kwamba watu wanachanganyika katika kuchagua mito yao. Huwezi kuwa padri, huwezi kuwa sister, huwezi kuwa baba, huwezi kuwa mama kama hakutakuwa na malezi bora. Swala jingine ni kwamba utandawazi pia unatufanya sisi tuweze kutoka katika hali hiyo ya ukweli ama njia iliyokuwa sahihi. Utandawazi unatupeleka, unatuonyesha mambo mbalimbali, Na vijana ama jamii inashindwa ama anaishi kwa kuchanganyikiwa, kama alivyosema kwamba hujui uchague nini. Mwingine anakuambia upadri ni mzuri, mwingine anakuambia usista ni mzuri, mwingine anakuambia kuolewa ama kuoa ni kuzuri, mwingine anakuambia kukaa peke yako pia ni kuzuri. Lakini tukijua katika jamii zetu, hasa sisi wa Afrika, katika jamii nyingi, enzi hizo mtoto akianza kukua, kuna wakati wazee wanakuweka chini na wanaanza kukuuliza unataka kuwa nani, ama wanajaribu kukusaidia kuweza kutambua njia yako. Mara nyingi wengi wetu katika familia zetu, jamii zetu zilikuwa zinajaribu kukusukuma ili uweze kuendeleza kizazi. Baba atapenda mwanaye wa kiume aitwe pia baba, na sio baba tu, bali baba bora. Baba bora mwenye kutambua misingi ya kifamilia, misingi ya kitamaduni na misingi ya jamii. Lakini wakikuona kwamba hueleweki, nao pia walikuwa wanakuweka chini na kukuonyesha. Hivyo utakaposimama mbele ya watu, kila mmoja anajua huyu ni mtoto wa fulani, ametoka katika ukoo fulani na kadhalika. Hata katika maisha ya ndoa ilikuwa tu uwezi ukaamka ukakutana na mwenzako barabarani na ukamwambia bwana, twende tukafunge ndoa. Wazazi walikuwa wanatazamana, wazazi walikuwa wanafuatiliana, wanafuatilia habari za ukoo. Ndio hapo utasikia shangazi anakuambia usioe ukoo ule, usioe ukoo fulani, wale wanakuaga vichaa, wale wanakuaga sijui ni wachawi, wale wanakuwa nini na kadhalika. Hiyo ilikuwa ni hali ya kuweza kusaidiana ili kupata miito. Lakini wakati huu wa sasa, changamoto yetu iliyoko saizi, kila mmoja anajiamulia kulingana na kile kinachomsukuma. Changamoto nyingine katika kutambua miito ni mapenzi ya familia na jamii. Familia zetu nyingi utakuta kwamba mapenzi yamepungua ama upendo umepungua, na hapo ndipo vijana ama watoto katika hiyo familia wao pia wanachanganyikiwa, hawajui wanaelekea wapi. Kwa nini nimelisema hilo? Sasa kuuliza leo, Father, mbona unaongelea haya mambo na si katika maandiko? Tukirudi katika maandiko pia, ukienda tena katika Agano la Kale, wale walioitwa, tukija kuangalia Nabii Isaya aliyeitwa kati ya watu. Katika kuitwa kwake, Isaya aliwaambia kwamba mimi nimetoka mwenye midomo michafu, nimetoka katika familia ama jamii ya wenye midomo michafu, hivyo siwezi. Lakini Mungu baada ya kumteua akamtakasa. Baada ya kumtakasa, Isaya akaamua kuchukua maamuzi yaliyo sahihi na kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Leo hii tukija kuangalia katika maandiko, somo la kwanza tunamuona Mtakatifu Petro, ambaye Petro huyo huyo wakati Bwana alipomuita, Petro huyo huyo kabla ya kipindi cha Pasaka, Petro alimkana Mwenyezi Mungu. Petro alimkana Kristu. Petro alimkataa Kristu kwa muda ama kwa mara tatu. Lakini Petro huyo huyo ambaye baadaye akamkiri Kristu katika ubatizo wake, katika kumkiri kwake, katika kuungama kwake akasimama. Swali, je, sisi kama waumini tufanye nini ili tuweze kuiweka miito mitakatifu ama kuisaidia? Jambo la kwanza, ili uweze kuingia katika miito hiyo mitakatifu, iwe ya ndoa ama ya upadri, swala la kwanza, sisi sote tumebatizwa. Na katika ubatizo wetu sisi tumepewa ari ama tumepewa wadhifa wa kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu katika hali mbalimbali. Ndipo tunapokuta sakramenti. Sakramenti saba, moja ni ya daraja takatifu, tuna pia sakramenti ya ndoa. Lakini tukija kuangalia wengi wetu, ndio kama nilivyosema mwanzo, ukimuuliza una wito anakwambia sina. Kwa sababu wengi tunaangalia kwamba ukiambiwa kwamba una wito, wito wa kwanza ni aidha kuwa padri ama kuwa mtawa ama sister. Lakini katika jamii hii tunapoitwa kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake, Kristu anatualika katika Injili na kutuambia kwamba yeye ndiye mchungaji mwema. Ili uweze kuwa mchungaji mwema, unatakiwa kusikia sauti, sauti ya yule aliyekuita, sauti ya yule anayetuongoza. Ukienda katika jamii ya wafugaji, kwa wale ambao wameweza kufuga ama kuwaona, siku zote wachungaji, yule aliye bora ambaye anachunga kondoo wake ama mbuzi wake ama ng'ombe wake, mara nyingi utamkuta anatangulia mbele. Na anatangulia mbele ili aweze kuonyesha kwamba wale je ni kundi lake, na hasa wakikutana katika kikundi cha watu wengi. Kienda kuna kipindi nilikuwa naishi mkoa wa Shinyanga. Unaweza ukakuta kwamba watu watano sita wanakuja sehemu moja, wanakuja kulisha ama kunywesha mifugo yao. Ukifika pale wewe huwezi kujua ng'ombe ni wa nani ama wa huyu. Utaona tu mmoja anatangulia na ng'ombe wake watamfuata. Mwingine anaelekea huko na ng'ombe wake anamfuata. Mwingine anaelekea huko na wake watamfuata, kwa sababu wanamfahamu mchungaji wao, wanafahamu harufu yake, wanafahamu sauti yake, wanafahamu ashiria zake. Lakini sisi kama wachungaji ambao tumeitwa kwa na Kristu katika kipindi hiki, tunapoitwa kwamba tunatakiwa kuwa watu wanaojionyesha ili wale wengine waweze kutufuata. Sauti ambayo Kristu anatuita leo tuweze kuisikia ama kuweza kuifuata, ili watu waweze kutambua ama wale wanaotufuata waweze kutambua. Jambo la kwanza, tutatambulika kama sisi ni watu wa sala. Sala isipokuwepo katika jamii yetu, katika familia zetu, hata ufanye nini, miito itapotea. Tunaitwa siku ya leo kila mmoja wetu awe mtu wa maombi. Ya pili, kwa wale ambao tumeamua ama tutakaoamua, ni uamuzi ulio thabiti. Unapoamua kuishi maisha fulani, unatakiwa kuyaamua kweli kweli. Na hapo ndipo Petro anatuonyesha somo la kwanza. Anakuambia kwamba amesimama baada ya kupata Roho Mtakatifu, akaanza kumtangaza Kristu, pakijua kwamba anaweza kuteseka lakini haogopi. Somo la pili, huyo huyo Petro alivyoandikia watu wote kwamba msiogope, utapata shida, utateseka, utapigwa, utaonewa, lakini usiogope kama tumaini lako ni kwa Kristu aliyefufuka. Pia hali nyingine ambayo tuweze kushika miito takatifu ni swala la kusikiliza na kupembua. Tunasikiliza mambo mengi, tunasikiliza sauti nyingi, lakini tunachotakiwa ni kuwa na kipawa cha kupembua. Kipi ni bora, kipi si bora, upi ni wito ulio sahihi na upi wito usiokuwa na sahihi. Pia Kristo anachotuita kuwa wajasiri. Tuwe na ujasiri katika kulisimamia lile linaloitwa. Watu wengi tukiitwa katika miito, iwe ya ndoa, iwe ya upadri ama utawa, unapopatwa na changamoto ndogo unaanza kuogopa, unaanza kukimbia. Baba unaikimbia familia yako, mama unamkimbia mwenza wako, watoto wanalegalega, wanakimbia. Na hivyo huo uamuzi uliokuwa sahihi ama ujasiri huo unaotakiwa hautokani tu kama sisi tusipokuwa watu wa kumsikiliza yeye aliyetuita. Pia tuwe na upendo wa kuweza kujitoa. Kristu alijitoa maisha yake kwa ajili yetu. Kristu amejitoa kwa ajili ya jamii yake. Kristu amejitoa kwa ajili ya watu wake. Nasi pia tuweze kujitoa kwa ajili ya familia yetu, tuweze kujitoa kwa ajili ya kanisa letu. Jambo jingine ambalo tunaitwa ni kujirudi ama kujitafakari. Maisha yasipokuwa na tafakari, maisha yasipokuwa na hali ya kujirudi ndani yetu, hatuwezi kusikia sauti yoyote. Hivyo siku hii ya leo Mwenyezi Mungu anapotuita kila mmoja katika nafasi yake, kanisa linapotuita kwamba tutambue wito upi ulio sahihi katika kanisa ili kanisa liweze kusimama, kila mmoja wetu anatakiwa kujitafakari. Tafakari nafsi yako, tafakari njia yako, tafakari jamii yako, tafakari kanisa lako. Na hilo ndilo Kristo anatuambia kwamba tusiogope. Yeye amekuja si kwamba ni mwivi.
Mwivi ni yule ambaye anakuja, yeye hajali, kazi yake ni kuharibu. Yeye amekuja ili aweze kuitengeneza. Hivyo kila mmoja wetu katika nafasi yake siku hii ya leo, tunapotafakari maneno ya Mwenyezi Mungu, tunapotafakari maisha yetu wenyewe, tuwe na hali iliyokuwa thabiti ya kuweza kuamua. Tuamue njia iliyo sahihi, tuamue kukiwa na moyo ulio thabiti. Tumuombe Mwenyezi Mungu achushie Roho wake Mtakatifu ili tuweze kusikia sauti yake na tuweze kuwasaidia wengine waweze kumfuata. Tumsifu Yesu Kristo.